I say, sijui kama mumeona hii clip Tanzania baada ya mauaji ya maelfu ya watu. Kuna hii clip inatembea mtandaoni ambayo ni ya machozi sana. Imagine clip, mzazi na familia wameamua kufanya mazishi na wanazika nguo na viatu vya mpendwa wao. Kumbuka inasemekana ya kwamba watu zaidi ya 10,000 wameuawa ndani ya nchi ya Tanzania, lakini Mama Samia Suluhu akiongea kutumia Komando Muliro, msemaji wa polisi Tanzania IGP, anasema ya kwamba hizo klipu zinatembea za watu waliuawa sio za Tanzania. Hizo clip mnaona za maandamano sio za Tanzania, zimetengenezwa ni AI na zingine ni za nje ya Tanzania. So ni kama ya sasa ni wanamaanisha ya kwamba Tanzania hakukuwa na maandamano ya kwanza. Tanzania hata mende moja haikuuawa kulingana na maoni ya Komando Muliro. Lakini tumeona klipu ikitembea katika mitandao ya kwamba watu zaidi ya 10,000 walipoteza maisha kwa kuuawa na marisasi na jeshi la polisi la nchi ya Tanzania. Lakini Samia anasema ya kwamba kuna amani ndani ya nchi ya Tanzania. Anasema ya kwamba wenye walionekana wakiandamana sio wa Tanzania, ni wa Kenya waliingia Tanzania wakaenda kuandamana. Sasa hizo clip mnaona zikitembea hapo, hiyo clip inatembea, hao ni wa Kenya. Haya, Mama Samia Suluhu, unasikia nini ndani yako wakati unaona watu wanalia, mpendo wao ameuawa na wewe? Sisi kama Waafrika we have our own culture, tuko na mila na desturi za kwetu. Mkipoteza wapendo wenu ama mpendo wenu, ni afadhali mupate mwili, muhakikishe ni yeye, musike, mjue mtu wenu mpendo wenu alikufa akafariki, mukazika. Sasa angalia, badala ya kuna traumatized, hiyo ni Kisungu, kwa Kiswahili sijui nitasema aje. There is what we call a traumatized. Kuna vile akili yenu haiwapei, yani mtu wenu hamjui kama alikufa ukweli ama ako hai. Kitu ya kwanza, hamna ukweli ya kwamba huyu jamaa alikufa ukweli ama ako hai. So afadhali, hakuna kitu mbaya kama mtu apotee, eti mtu ameenda missing, amepotea. So hamna uhakika jamaa mtu wenu alikufa ama ako hai. Afadhali akufe sasa, mjue fulani wetu alifariki akafa. Sasa hivi tunafanya 1 2 3, tumezika yeye, tumesahau ya kwamba mtu wetu alikufa, kuliko kupotea hamjui ya kwamba huyu jamaa wetu mahali mnazika nguo, mnasema tena anaweza tokelezeshea mahali, anaweza toka, anaweza kuja. Sasa imagine mtu wenu ameuawa, baada ya kuuawa amuoni mwili, amuoni mtu. Hiyo ni kilio mbaya sana, hiyo ni kilio mbaya sana.
So wakati Mama Samia Suluhu unaona clip, wazazi, familia, marafiki na majirani wanasika nguo na viatu, hicho ni kilio kibaya. Sijui ni kutofikiria. Mama Samia Suluhu anasema eti kuna amani ndani ya nchi ya Tanzania, eti wenye waliuawa sio wa Tanzania. Na sasa hii kuna report imetoka BBC, kuna report inatoka BBC, wametumia mtambo wa satellite. Satellite ni mtambo uko juu sana, umewekwa sababu ya intelligence. Ni kamera imewekwa juu sana, inaangalia duniani kote, hakuna mahali iendi. So BBC nimeona wametoa report, wametoa video ya kamera imemulika nchi ya Tanzania, kila tukio. Wakati Muliro anasema eti hakuna zile video za mauaji sio za Tanzania, wala ni za AI, wala zimetengenezwa. So BBC imeleta zile video walitumiwa na, unajua sometimes kusoma ni kitu ya maana, masomo ni kitu ya maana. Mama Samia Suluhu kutosoma kwake kunafanya anafanya kitu kiutoto sana. Alifikiria akisima network, maana alisima network Tanzania. Sasa atafanya vitu vile anataka, kujua kana kwamba kuna intelligence imeweka nini, imeweka satellite juu. Yaani serikali ikiamua kutangaza kila kitu vile kiko duniani kote, kuna clips, kuna ripoti ya satellite ambayo imewekwa juu inamulika duniani kote. So aliposima network Tanzania, akazuia vyombo vya habari vya Tanzania wasitangaze hali halisi. Mpaka sasa hivi tukiongea, hakuna chombo chochote cha Tanzania kimeruhusiwa kutangaza mambo ya siasa wala kuweka hoja wala kuweka mijadala ya siasa. Tukiongea saa hii ni marufuku Tanzania, mkionekana watu watatu mmesimama kwa njia mkiongea, ni marufuku. Tukiongea saa hii ni marufuku kuenda mikutano ya ibada, iwe ni msikiti, iwe ni kanisa, bila afisa kutoka afisi ya upelelezi awe ndani ya hiyo kanisa, asikize mahubiri yenu, maongezi yenu, yasiongee juu ya rais ama hali halisi ama michafuko. Yaani kuna upuzi fulani na utoto fulani ndani ya nchi ya Tanzania sasa hivi. Eti ni marufuku kwanza kuonekana mkiwa watu watatu mkiongea kwa njia hiyo, ni marufuku. Ni marufuku kuwa katika mkahawa ama hoteli kuongea juu ya hali halisi ya Tanzania ama juu ya siasa. Hiyo ni marufuku, ni kosa, unafaa kushtakiwa kosa la uhaini. Ni makosa, ni marufuku kukua katika mikutano ya ibada ndani ya Tanzania. Hiyo ni sheria imewekwa pale ndani ya nchi ya Tanzania, iwe ni kanisa ama msikiti ama crusade, bila afisa kutoka ofisi ya upelelezi lazima akae pale. Mbona akae pale? Kuchunguza mahubiri yenu, maongezi yenu, msiongee juu ya machafuko yaliyotendeka ndani ya nchi ya Tanzania, juu ya watu wamekufa Tanzania, juu ya siasa ya Tanzania. Ni marufuku kuongea katika vyombo vya habari, iwe ni online ama on air, iwe ni YouTube, Facebook, lakini uko ndani ya Tanzania ama redio ama TV, Ni marufuku kuongea hali halisi ya nchi ya Tanzania. Sasa tukiongea, ni marufuku kuweka hoja ama mijadala ndani ya TV ama redio ama mitandao ya kijamii yoyote ndani ya nchi ya Tanzania kuongea hali halisi. Yaani mtu wenu ameuawa na haufai kuongea ya kwamba kuna mtu wenu ameuawa Tanzania na ukweli amekufa. Kusema ya kwamba kuna watu walikufa, hiyo ni kosa la uhaini. Kuongea mara huu sijui nini siasa ya kwamba eti kuna uchaguzi ulikuwa ni kama hiyo ni kosa la uhaini, ni marufuku. Kuongea ya kwamba yani usiongee juu ya siasa, usiongee ukweli kuhusu ndani ya nchi ya Tanzania ni marufuku. So mama wakati alisima network ndani ya nchi ya Tanzania, so kulikuwa na giza, hakuna Facebook, hakuna WhatsApp, hakuna YouTube, hakuna mambo ya mtandao yote hakukuwa. Lakini akasahau ya kwamba kamera asikufungwa, pia simu asikufungwa kamera. Kando na kusema network, Watanzania walirekodi matukio yote ambayo yalitendeka pale. Akasahau ya kwamba kuna satellite juu inamulika kila mahali. So BBC wameassess recordings zilizorekodiwa na mitambo ya satellite. Kila tukio lililotendeka pale, yaani hata ukitaka kuhesabu kura zilizopigwa sasa hivi, hata ukitaka kuhesabu kura zilizopigwa Tanzania unaweza kuhesabu kutumia mtambo wa satellite. Maana BBC sasa hii wako na kila kitu. Unaposema tio walipiga watu milioni 30, hata ukitaka kuona mistari ya waliopiga kura nchi ya Tanzania sasa hivi kutumia mtambo wa satellite, maana inaonyesha kila kituo, kila mahali, kila center, watu walikuwa laini wangapi, inasema wenye waliua watu waliua wapi, wangapi walikufa, hata mahali wamesika. Mtambo wa satellite uko juu au uko chini, inamuliwa kutoka juu mpaka chini, inakupea mpaka location, inakupea mpaka location, mpaka mahali wameshikwa, mpaka magari yaliyokuwa yamebeba nini, wanajeshi wenye walikuwa wanaenda kushika, trakta ililima pale mpaka namba inayo. Sasa Mama Samia Suluhu alipozima mitandao akaweka ya kwamba watu wasitume picha. Baadaye sasa hivi mitambo imefunguka, picha tuko nazo, tumezipata, tumetumiwa. Pia BBC imeassess recordings zilizorekodiwa na satellite, na hapo hapo wanasema ya kwamba eti anasema ya kwamba eti hakukuwa na michafuko hizo picha za watu kuuawa sio za Tanzania, ni za kwingine na zingine ni za AI, artificial intelligence. Sasa hivi tunangoja wakamilishe ripoti yao. Hivi punde mtaona video ya ripoti kamili ya kutoka BBC, pia kutoka kituo cha CNN, pia kutoka kituo cha Al Jazeera. Wanaendelea kuprepare video kamili wapate kuiachilia. So itaachiliwa hivi punde, itaachiliwa muone ukweli yaliyotendeka katika nchi ya Tanzania. Mama Samia amejaribu kujisafisha saa hii, hata ujisafishe hauwezi, usachi mpaka mavi amejipaka, huwezi safishika. Kilichopo sasa hivi, hebu katika hapo comment section, ni nini maoni yako wakati msemaji wa polisi Tanzania anatoka wasiwasi na kusema ya kwamba eti Hakukuwa na maandamano, hakukuwa na mauaji, hata mende haikuuawa katika nchi ya Tanzania. Hebu tupe maoni yako ni yapi? Wakati tuko na video tunangoja ripoti kutoka CNN. Thank you very much. Like, comment and subscribe.